Lengo kubwa na dhumuni ni kwamba sasa hivi ni tetesi ambazo ni za usajili zinazoendelea hapa nchini Tanzania kwa ajili ya michezo mbalimbali ya timu mbalimbali zinazoendelea kushiriki katika ligi yetu ya NBC Premier League. Kubwa kuliko ni lile la Mohamed Hussein ndani ya klabu ya Simba. Mpaka kufikia jana, semaji la Simba ameweza kuongea kwamba lolote wajiandae, mashabiki wa Simba wajiandae, aidha Mohamed Hussein kubaki iwe ni maslahi ya Simba au aidha Simba wamwachie iwe ni maslahi ya Mohamed Hussein. Niko na mdau wangu hapa, atasema yeye anaitwa nani na anatokea sehemu gani. Kaka, mambo vipi?
Poa poa bwana.
Eba, ongeza sauti kidogo basi ili alau hata usikike. Unaitwa nani, unatokea pande zipi?
Bwana, mimi naitwa Pascal Charles, natokea Kikuyu, ila wanajulikana kama Cheche, Cheche Wanamani.
Ebana, kuhusu swala la Mohamed Hussein katika klabu ya Simba, tetesi mpaka sasa hivi zinaongelewa, tumebaki njia panda, huku semaji akisema kwamba Mohamed Hussein anaweza kaondoka kwa maslahi ya Simba au Simba ikamwachia kwa maslahi ya Mohamed Hussein. Wewe hili unalionaje, na hususan ikifikia Mohamed Hussein ameshamaliza mkataba?
Kama unavyosema Mohamed Hussein sasa hivi ni mchezaji huru bro. Kwa hiyo ana uhuru wa kwenda timu yote anayotaka.
Ndio.
Hapo isitoshe unajua kitu kizuri kinajiuza. Yule ni mchezaji mzuri, yani ukiangalia kwenye mabeki wa hapa Tanzania yani hakuna kama yeye. Kwa hiyo yule pale ni mchezaji mzuri na timu nyingi sana zinamtaka. Kwa hiyo ni sawa kama anaenda timu nyingine kutokana na mkataba unavyoruhusu. Sasa hivi ni mchezaji huru, ana uwezo wa kwenda timu yoyote anayotaka yeye.
Lakini wanasema kwamba wako katika maongezi na mpaka sasa hivi maongezi bado hayajaweza kutimia. Wewe unahisi ni nini kinachoendelea katika kwenye klabu ya Simba?
Maelewano tu bado hayajakuwa vizuri, ila wakikaa vizuri na kila kitu kitakuwa sawa, maana ni mambo ya kuelewana na kuongelea. Pia Mohamed Hussein ana meneja yake na pia bado kuna meneja wa Simba na menejaji wa Simba. Kwa hiyo kila kitu kitakaa sawa, mambo yakiwa sawa, tutapewa mwafaka anaenda timu gani au kama anaongeza mkataba Msimbazi, tutajua.
Au sio kwamba Mohamed Hussein anahitaji kitita ambacho ni kikubwa zaidi, ndio maana hataki kuweza kusaini kuongeza mkataba zaidi ili aongezewe dau?
Hapana, kwa hilo mimi siwezi jua, ni mambo ya viongozi wa timu na timu yenyewe, ila kwa Mohamed Hussein yule pale bwana Simba kama anaweza kubaki atabaki, kama anaweza kuondoka ataondoka. Sio unajua ukiachana na mapenzi ya timu, pia mpira ni biashara.
Yes. Ndio.
Hauwezi kumzuia mtu kwenda kwenye maslahi. Kama kuna timu anaona inampa maslahi kuliko Simba, sawa. Ila kama Simba ataongeza mkataba kwa Mohamed Hussein ni sawa, maana pia bado sisi mashabiki tunampenda sana, ni mchezaji mzuri.
Wapo wadau wanasema wadau mbalimbali kwamba Mohamed Hussein, Shomari Kapombe waondoke sasa waweze kupisha vijana ili waendelee kuunda kikosi kipya. Uoni Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe wakiondoka, uoni kuna pengo kubwa sana litakuwepo katika klabu ya Simba, maana hakuna mbadala. Ukija ukiangalia beki ya kushoto alishawahi kupita Kwasi, akapita Gadiel Michael, walipita watu wengi lakini hawajaweza ile namba ya Mohamed Hussein. Wewe unahisi pigo hili endapo Mohamed Hussein akiondoka, Simba itakuwa inaitwa Simba tena au itakuwa ni Simba wa porini?
Hapana, Simba sio Mohamed Hussein.
Yes.
Simba ni mjumuiko wa timu nzima, viongozi pamoja na mashabiki ambao ndo sisi ndo tunapata Simba. Ingekuwa Simba ni Mohamed Hussein, angekuwa anaenda kucheza yeye peke yake uwanjani.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo hamna kinachopungukiwa, tunatoa jino tunaweka jino.
Kwa hiyo mko lazima Mohamed Hussein hata akipewa thank you, nyie hamtakuwa na shaka yoyote.
Shaka lazima tuwe nayo, maana tunatoa kiungo hatari, yani tunatoa mtu hatari kwenye timu. Yani Tanzania nzima wanajua wanakijua kile kiumbe bro.
Mchango wake bado upo.
Mchango wake ni mkubwa sana bado, yani bado na pia hata bado umri wake wa kucheza bado unamruhusu, japo ni muda mrefu pale Simba, ila hajawahi kushuka kwenye formula yake, yani hajawahi kushuka kabisa.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tunauelewa mchango wake.
Ndio maana tokea takribani mwaka 2023 mpaka sasa hivi kiwango hakijawahi kupungua cha Mohamed Hussein.
Ndio. Hata kama Simba kiwango cha Simba nzima imeshuka, ila cha kwake hakijashuka.
Shukrani sana, niko na mdau mwingine, hata kama kiwango cha Mohamed Hussein kimeshuka bali cha Simba bado hakijashuka. Ani maneno ya mdau wangu. Niko na mdau mwingine hapa pia, na yeye pia tasema naye mawili matatu. Kaka, mambo vipi?
Swali bazangu.
Eh bana, mimi nakushikia maiki hapa bana. Unaitwa nani, unatokea sehemu gani?
Naitwa Chemba, natokea Dodoma, Tukuyu Magengeni.
Ndio. Ndio.
Ni mdau wa Yanga, sio Simba, lakini ni mwanaspoti.
Yes, safi kabisa ya. Yeah, asante sana. Hiyo ndio Kijiwe bana, kwa sababu tunaongelea michezo. Michezo sio mshabiki wa Simba tu wala mshabiki wa Yanga, ni washabiki wa michezo aina mbalimbali. Bana, wewe katika watani zako wa jadi, kwa hichi kinachoendelea juu ya fukutu la Mohamed Hussein, wewe unawaambiaje watani zako na unawashauri nini hasa?
Katika pengo ambao wanakuja kuharibu kwenye kikosi, swala la Mohamed Hussein Shomari Kapombe ni watu muhimu sana.
Ndio, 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 ndio,
Mbadala ni kitu ambacho kipo, unaweza ukamtafuta ukamweka, lakini mkongwe ambaye anaweza akafanya maajabu kwenye kikosi lazima awepo.
yep, ndio, okay,
Sio kila mtu anaweza akacheza kimataifa, hapana. Kwenye uwezo na kwenye jitihada kujituma kwenye kikosi, Mohamed Hussein yuko juu kuliko Kibu Denis.
ndio, sawa kabisa,
Mohamed Hussein ni mtu ambaye anapambana sana kwenye kikosi. Nataka uone watu wenye uchungu na timu kwenye kikosi cha Simba lazima waanze na Mohamed Hussein.
ndio,
Kapombe ni watu wenye uchungu sana na timu. Kwa hiyo mimi siamini kama Kibu Denis ni mtu ambaye ana uwezo sana kumzidi hata kipato, kumzidi mafanikio. Ni kitu ambacho yani kwake ana haki hata kuhama timu kwa sababu ni mtu ambaye anapambana sana afu anapata kitu ambacho hakimstahili.
yeah,
Kwa kama yeye mwenyewe na management yake ambayo inaweza ikamwamuru kwamba ahame timu kwa sababu ya mafanikio ya kifedha, ana haki, ila kwa Simba Sports Club inabidi mtu kama yule wamthamini sana na kumuongezea kitu ambacho kinamfanya yeye aendelee kupambana kikosi.
yeah,
Ni kitu ambacho mimi kwangu hakiko sawa sana, kwa sababu kwenye michezo mwangalie mtu ambaye mwenye uchungu na kikosi. Kibu Denis ni mchezaji mzuri, lakini sio mchezaji ambaye anapambania sana timu ambayo inakuwa kwenye nini, kwenye mashindano.
yes,
Kama anapambana au pambane mwanzo mwisho kwa ajili ya kusaidia timu na taifa lisaidiwe.
ndio,
Mimi siamini kama Kibu Denis ana mchango sana mkubwa kwenye kikosi cha taifa.
okay, yeah,
Kwangu mimi kama mchezaji, siamini kama ana mchango mkubwa kwenye kikosi cha taifa.
yeah,
Wapo vijana ambao wenye uwezo wanaweza kusaidia timu ya taifa na wenye nguvu.
Bwana, kwa mimi hapa bro, hata sasa hivi wakiwa wanacheza Simba ikana cheza na Taifa Stars, naenda kuangalia timu ya Simba.
yeah, yeah.
Kwa nini? Kwa sababu klabu zinafanya vizuri kuliko timu za taifa. Alafu wachezaji wa klabu wanajituma kuliko wachezaji wa taifa. Kwa hiyo bro, yani timu ya taifa ni ipo nyuma sana, yani timu yetu sisi hapa Tanzania tupo nyuma sana wachezaji, yani kwenye wachezaji 10 wachezaji watatu wanne ndio wanaojituma. Kwa hiyo sio vizuri, yani kama kweli tunaipenda taifa letu, tunapenda timu yetu ya Taifa Stars, basi tuisupport yani kwa kila kitu. Mchezaji anapokuwa uwanjani afanye vile vitu ambavyo anafanya kama akiwa kwenye klabu yake.
Wajadi katika kikosi chako cha Yanga na imani kiko vizuri, hususan hata semaji wenu pia ameweza kusema watu wajiandae kulia na watalia sana endapo yule mchezaji atakayeweza kutambulishwa. Wewe unahisi katika tetesi ni nani hasa atakayeweza kuja pale katika klabu ya Yanga na kuacha watu hoi na wengine wakabaki wanalia?
Hapo cha kusema kama mimi mtani wenyewe watulie na waendelee kuvumilia, kama unaona na misiba itaendelea kuendelea na kuwakuta, na sisi ni watu ambao muda wote tupo tayari na tunahitaji muda wote kama tunavyowafanya na wanakubali.
Yeah. Yes. Yes.
Sisi ni mbele kwa mbele na tuna uhakika na kikosi chetu na tuna uhakika na viongozi wetu, kamati yote iko vizuri, sisi tuko vizuri na hatuna pressure na tutafanya mambo mazuri na tutafanya usajili mzuri na wenyewe watafurahia.
Yes. Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bana, mdau, neno la mwisho katika klabu yako ya Simba Sports Club.
Leta mimi nichangie kidogo
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
kwa kuongezea
Yes, kwa kuongezea, karibu kaya.
Sasa ongezee.
Kwa kuongezea, yes.
Kwanza Conte halisi amesha saini.
Yes. Yeah.
Conte halisi amesha saini.
Amesha saini.
Amesaini. Kwa hiyo sasa kama tulivyosema miaka mpaka mama anapoondoka madarakani, sisi ni ubingwa tu.
Waacha bwana. Yeah. Yes. Ni ubingwa tu.
Nafikiri hapo mshajua nazungumzia timu gani.
Bana, hongera sana. Kwa hiyo hamtaweza kuliachia.
Asante sana. Hatuliachii mpaka 2030. Kwa hiyo 2031 pale mambo yake.
2030 mpaka mama atakapoweza kumaliza madaraka.
Sasa 2031 ndio tuanze sasa kujua, sasa tunaanza kujadili.
Sasa kwa kikosi kipi sasa ulichonacho cha msimu huu cha kuweza kusema ujiandae?
Tumeanza na Conte. So hao wadau umeuliza kuhusu Mohamed Hussein, naye tumebeba. Naye uhakika upo.
Uhakika unao? Kwa hiyo tayari ameshasaini.
Yule yani tunaye
Bana, mimi nitakutafuta baadaye bana.
tunaanza kupanga, tunapangua mmoja mmoja, yani mmoja baada ya mwingine.
Utajibu wewe. Ndio.
Kwa hiyo zile bilioni 87 alizoziongelea waongeze ziwe 120, 130, watengeneze timu sasa.
Waweze
Tunasema wanajenga timu, sasa hizi watengeneze timu.